Basi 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 basi
Sikiliza, usipite tena mitaa yetu, sawa?
basi basi, nishakubali, nishakubali.
Bonge, tujisebeze.
Wezi hao yaani bia mimi mchana. Sasa subiri, nyie mkuwa mjui, ngoja sasa nawafuata huko huko, nyie mnajua mimi nyie, lakini hawa mapanga sasa, wewe nikajipanga. Jipe mwenyewe wezi hao, jipe mwenyewe.
Adamu,
Naam.
huyu unayemuona hapa ni mwanachama mwenzetu. Kikawaida ya chama chetu, mtu akifanya makosa lazima aadhibiwe. Labda niseme kitu kimoja. Wewe ndugu yangu, tumetoka wote mbali. Naomba usije ukafanya makosa kama alofanya huyu. Sijui unanielewa. Unafahamu siku ya leo ni siku gani? Siku ya leo ni siku ya kikao. Sawa?
Ndio. Sawa, nimekuelewa.
Elewa?
Nimekuelewa.
Sawa, siku ya leo ni siku ya kikao. Sawa?
Sawa.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, hiyo ndio hali ambayo unanipata mimi kila siku katika ndoa yangu. Yaani nikisema niondoke tu, mawazo yangu yote yanatoka. Sijui kwa nini. Ndio maana nikaamua nije hapa kwako, wewe kama rafiki yangu, nipe ushauri nifanyeje?
Yaani kama ndo ambao unapitia kwenye ndoa yako shoga yangu, unapitia mambo makubwa sana. Yaani unapitia shida kubwa sana kiasi kwamba mpaka nakuonea huruma.
Wewe acha tu mtihani.
Kwa sababu hata nikuangalia umepungua, umeisha. Haukuwa hivyo shoga yangu. Yaani ulikuwa una mwili wako mzuri, lakini sasa hivi umeisha kabisa.
Wewe acha tu. Hayasemeki.
Na kuhusiana kusema kwamba ukitaka kubeba vitu vyako uondoke kwenu, unasahau, basi hapo mimi naona kuna shida kubwa sana. Sasa hapo cha kusaidia, kuna sehemu nataka tuende. Yaani kuna sehemu nataka nikupeleke, sehemu ambayo unaweza kumaliza shida zako.
Kweli kabisa.
Ndio.
Ah, basi nipo tayari tena hata sasa hivi.
Haya, sawa. Ngoja basi mimi nichukue viatu hapo afu twende.
Sawa.
Na mkoba wako vipi? Nikuletee?
Ah, uache tu maana ushanichosha haki ya Mungu.
Umechoka sana.
Natoka mara moja, uniangalizie hapo.
Haya, poa.
Yaani hapa ninaka ujenzi shoga yangu, kana nilia hela.
Na mimi naona.
Vipi bwana Mbaruku?
Safi.
Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Ni bwana mke wako simuelewi. Angalia sana bwana.
Kuhusu hilo nafikiri nikutoe shaka. Mke wangu nimemdhibiti ipasavyo. Mke wangu ni mtu ambaye anajitambua sehemu ambapo hajitambui. Kwa hiyo huko nikutoe shaka.
Sawa. Angalia sijakuletea shida. Sawa?
Haina shida.
Tuachane nayo. Unajua bwana Upupu tulimuingiza katika system kwa ajili ya manufaa yetu. Hivyo nimeshamuona kama amekuwa ni used, hana manufaa tena kwetu. Wazo ni moja kwamba siku ya leo atakapoweza kufika hapa asiweze kutoka, yaani auawe. Ila wazo ni moja tu ninalofikiria kwamba kwa mke wake anaweza kutuletea shida.
Sawa, mimi nafikiri hakuna shida. Kikubwa tuanze na Upupu. Nafikiri tukimalizana na Upupu mke wake hatusumbua. Ni jambo la kulimaliza tu kwa haraka zaidi.
Sawa sawa, umeongea vizuri. Yule hawezi kutusumbua. Tutapoua kabisa huyu, yule tukifata tunamaliza mchezo na formula yetu nyingine itaendelea. Ila kuwa makini na mke wako.
Kuhusu mke wangu nikutoe shaka.
Sawa.
Yule namdhibiti na hatofanya chochote.
Sawa. Basi hamna shida.
Sawa.
Tutakutana wakati mwingine.
Haina shida.
Okay.
Twende basi. Simi. Simi. Mungu wangu. Simi. Simi. Simi.
Nikupe majina gani ambayo yatakufaa? Maana kote duniani sijaona ninavyokupenda, yani silali hata kukicha.
Hivi ulifunzwa na nani mapenzi unayonipa?